Mtazamaji wa NYTV, ni kushukuru sana kwa kuendelea kufuatilia mambo mazuri ambayo yanaendelea hapa Njombe. Asubuhi tulikuwa na wakati mzuri sana kanisani, tukapata kufunguliwa kwa kongamano hili la idara ya maombi na mchungaji Luwago, lakini sasa tuko uwanjani, mkutano wa Injili unaendelea hapa. Hii ni idara ya maombi, ni kambi la maombi ambalo limeambatana na mkutano wa Injili ambako lengo kuu ni watu kufunguliwa, watu wataombewa mahali hapa na miujiza mingi itatendeka mahali hapa. Tuko uwanjani tayari kukuletea tukio zima la mkutano linaloendelea mahali hapa. Tuendelee tu kufuatilia mpaka pale tutakapokuambia kwa heri.
Haleluya! Hebu tumpe Yesu makofi makubwa. Sasa nisipoteze muda, huku mbele tuna viongozi wakuu sana. Tuna mkurugenzi mkuu idara ya maombi, na yeye ndiye nafikiri atakuwa msemaji mkubwa hapa. Lakini tuna makamu, tuna katibu, tuna mweka hazina na wana mama, vyeo vyao mimi sivijui vyote. Nafikiri mkurugenzi akisimama hapa atatuambia. Sasa nisile muda. Mimi napenda kumleta mkurugenzi mkuu, lakini ndiye ni mhubiri pia, ni mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa, maana hajahubiri Tanzania tu. Yeye atajua kinachoendelea. Karibu mtumishi wa Bwana.
Jamani, haleluya! Hebu nisikie kelele za shangwe, haleluya! Piga makofi kwa Yesu aliye hai. Hey, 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 hey! Sema moto umewaka. Woo! Ukiona muhe amesema ui, kaa sawa sawa, kaa sawa sawa. Sasa kabla sijaleta, naomba nitulia kidogo hapo. Sema amen, sema amen. Sasa wakati huu, kabla sijaendelea, nimshukuru sana Baba Askofu, Mungu akubariki sana. Nataka niwaambie katika jimbo ambalo wamebahatika, wamepata neema nzuri kuwa na baba askofu mzuri na mama askofu mzuri. Jimbo la Njombe Kusini mna neema hiyo. Haleluya, haleluya. Huyu baba ana moyo wa pekee sana sana sana. Yaani wangekuwa kama kuna mashindano ya waungwana Tanzania, angeshika nafasi ya kwanza. Haleluya. Lakini kuja kifua mbele na Bwana atafanya maajabu mahali hapa, haijawahi kutokea. Hello. Hiyo ya kwangu hiyo. Natangaza hatari hiyo. Ukisikia uwi, hatari hiyo. Nikisema uwi, sema fanya kazi iliyokuleta. Haleluya. Sasa naomba nitambulishe timu yangu. Hawa ni watendaji wazuri nafanya nao kazi vizuri sana. Yaani ukiona mimi nakuwa na ujasiri hapa, ukiona mambo yanatokea, jamani Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu muhimu natumika pamoja nao. Jamani, amina. Lakini kabla sijawatambulisha, naomba nitambue heshima ya Baba Askofu Mkuu ambaye ni mbeba maono katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Jamani, haleluya. Huyo ndo aliona kwamba timu hii inafaa kwa sasa tusimame katika kuyapeleka maombi mbele katika nchi ya Tanzania Assemblies of God na viunga vyake. Haleluya. Sasa ndugu zangu, hakukosea. Na sisi tumesema kitaeleweka. Inyeshe isinyeshe, pachimbike, kimeeleweka. Haleluya. Jamani, haleluya. Hiyo imeeleweka. Uzuri hata shetani ameelewa.
Ndio maana hata wakati wa mvua inataka kunyesha, tulikuwa tuna kikao cha bodi pale. Wakati inataka kuharibu haribu mambo hapa, nikaambia naomba mkurugenzi mmoja asimame aombe, maana mimi nina upako ambao ningeliomba isije ikasimama jumla. Haleluya. Maana nina upako wa kutembeza viwete. Viwete yani ni kutembea vizuri kusikia. Sasa nikajituni, nikasema aombe. Akaomba yule mama mmoja. Yuko wapi yule? Yuko wapi yule mkurugenzi? Yuko wapi yule? Hebu punga mkono. Yule pale mnamuona? Yule simamisha hiyo mvua kwa muda. Saa ya mkutano tuombe, hatuifungi. Isimame, alafu baada yake itakuwa inaendelea. Ila saa ya mkutano itakuwa inatulia. Jamani, amina. Kwa hiyo ndio tukafanya hivyo, nashukuru ikawa imetulia na sasa tunaendelea. Sema amina kubwa. Maana lolote tukilitamka linakuwa sawa sawa. Sawa sawa. Sasa naomba nimtambulishe makamu mkurugenzi mkuu, naomba simama uweze kupunga mkono namna hii. Amen. Halafu tunaye katibu mkuu wa idara, naomba usimame, punga mkono huyo hapo. Amen. Asante. Tunaye mweka hazina mkuu wa idara, hana mwili mkubwa lakini ana mambo makubwa. Huyo hapo. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Huyu wasimpeleki maeneo ya kuhubiri, kwa eneo ya wachawi simpeleki. Wanawapeleka wengine kwa sababu akitamka maneno wachawi wanaondokaga jumla. Alafu tunaye hapa mjumbe ambaye ni mchungaji Lilian, karibu na wewe pia punge mkono. Amen. Haleluya. Tunaye pia naibu katibu mkuu, yeye hajaweza kufika, kuna shughuli maalumu, yeye hakuweza kuwa pamoja nasi, kwa hiyo tukambariki aweze kuendelea. Lakini pia tunaye mwenzetu mmoja, naye hajaja kwa sababu maalumu, naye tumemruhusu aweze kuendelea. Lakini uelewe kwamba timu imekamilika, na timu ikikamilika magoli lazima yafungwe. Ukiona timu imefungwa, mbinu walifeli mbinu. Sisi mbinu zote tunazo. Haleluya. Haleluya. Haya, wote tusome hilo bango linasemaje? Linasemaje? Matendo makuu ya miujiza. Jamani, haleluya. Hapa nje hapa, hiyo ndio kazi iliyotuleta. Matendo makuu ya miujiza. Hapa tunataka tumuone Yesu, sio yule wa chumvi, sio wa maji, sio Yesu yule wa kuchanganya miti pule, wa kuchanganya miti pule na mikalonzo. Hapana, tunamhubiri Yesu original, Yesu wa msalaba, atendaye miujiza, afanyaye maajabu. Haleluya! Yule Yesu wa miti pule weka kule, tupa kule, huyu chukua Yesu original. Hapa tutaona viwete wakitembea, viziwi wakisikia, mabubu wakiongea, miujiza, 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 miujiza. Sema amina. Wangapi wako tayari kusikia neno? Haya, sasa hebu fungua Biblia yako. Hapo hapo ukiwa, fungua Biblia yako. Sasa kama mkuja mikono mitupu bila Biblia, fungua mikono yako. Maana kuna watu siku hizi wanatembea, wanaenda makanisani hata Biblia hawana. Haya, tufungue tusome. Jamani amina. Jamani amina. Fungua Biblia yako. Katika kitabu kile cha Isaya sura ya 53 mstari ule wa 5, tasoma hapo, tasoma tu mistari michache jamani kwa ajili ya wakati, halafu tutakwenda kuleta kile ambacho Mungu anataka kifanyike siku hii ya leo. Sema amen. Halafu tutasoma tena Zaburi ya 103 mstari ule wa 3. Hebu tusome maandiko hayo mawili, halafu shujaa, shujaa, Bwana mkubwa, mkuu wa dunia yote ashuke afanye mambo yake hapa. Sema amen. Maandiko yanasema katika kitabu cha Isaya sura 53 mstari wa 5, sema bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa. Sole, Biblia ilifunika kidogo. Kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Andiko la pili, Zaburi ya 103 mstari ule wa 3, maandiko yanasema akusamehe maovu yako yote. Naomba twende nyuma yangu. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Turudie tena. Nyinyi Biblia zenu zinasema sio magonjwa nusu, sio yote. Ni yote, ni yote. Naomba niulize, huku ni yote, hapa ni yote nusu, hapo yote nusu, hapa yote nusu, haya konokulupata yote nusu. Piga Yesu makofi kwa kuwa kumbe yote yote. Haleluya, haleluya. Ujumbe wetu unasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tamka kwa nguvu, sema kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sema tena, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Tamka kwa nguvu, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Jamani, haleluya. Unajua, katika mambo ambayo yamesumbua ulimwengu, bahati nzuri mimi nimetembea katika nchi mbalimbali duniani, za Afrika, duniani huko nimetembea sana. Ngoja nikupe moja ya mambo ambayo moja ya vitu ambavyo vimemaliza fedha nyingi za watu, I say, ni kitu kinaitwa wanadamu wanapotafuta uponyaji. Uponyaji. Sasa naomba nikwambie siku ya leo, mimi nataka nizungumzie, sitazungumzia uponyaji wa kimwili tu. Huo upo, utapona tu. Upo tu. Yaani hata hapa nikiamua tu sasa hivi njoo hapa nianze kuomba, yaani sasa hivi watu wanaanza kupona. Lakini acha nimzungumze Mgalilaya kidogo. Haleluya! Ngoja nimseme kidogo. Hivi ni vitu ambavyo vimetesa sana watu. Ni mambo ambayo yamekatisha tamaa watu. Sasa nataka nizungumze leo uponyaji wa kiroho na kimwili. Jamani, amina. Uponyaji wa kiroho na wa kimwili. Na ndani ya haya mambo watu wanahitaji uponyaji. Jamani, amina. Tumesoma katika Zaburi, anasema akusamehe maovu yako yote na kukuponya magonjwa yako yote. Nini kimetangulia? Je, ni uponyaji wa kiroho au uponyaji wa kimwili? Kwa nini asianze akuponya magonjwa yako yote alafu akaja aseme akusamehe? Kuna ugonjwa mmoja mbaya sana katika dunia watu hawajauelewa. Ni uzungumze nisiuzungumze? Kuna ugonjwa mbaya sana, naomba nizungumze hii kitu. Kuna ugonjwa, kama kuna ugonjwa mbaya unaowatafuna wanadamu wengi, unatafuna wasomi, unatafuna matajiri, unatafuna masikini, unatafuna wasiosoma. Huu ugonjwa ni mbaya kuliko magonjwa yote, na ugonjwa huo unaitwa, afadhali kumbe mnajua, dhambi. Dhambi ni ugonjwa mbaya mbaya sana, na umewatafuna watu. Jamani, unatafuna, umewatafuna, umewatafuna, umewatafuna. Halafu kibaya zaidi, ngojeni niwaambieni, wala shetani, ngojeni, shetani huwa hawalazimishi. Shetani huwa anawavuta mwenyewe, anawawekea tu kidogo tu. Unaliona hilo tunda? Adamu, unaliona hilo tunda? Adamu anaanza Niletee, niletee. Jamaa kalichukua, anasahau kile Mungu alichosema. Nini tatizo? Mwanadamu siku zote ni mtu wa kujisahau. Mwanadamu, nikwambia hivi, Mungu alikuwekea jambo moja katika maisha yako. Alikuwekea kitu kinaitwa uchaguzi. Chagua mema, chagua mabaya. Atakulazimisha kwenda mbinguni, ni hiari yako mwenyewe, uende jehanamu uende mbinguni. Ndugu zangu wapendwa, nataka nikwambie, huu ugonjwa wa kwanza umetafuna wengi, na huu ugonjwa umefika mahali umeumiza wengi na umeleta matokeo mabaya katika dunia. Umeleta matokeo mabaya sana. Mabaya. Naposema mabaya ni mabaya kweli. Ugonjwa huu umesababisha watu wamesahau familia zao, wameshinda baa, fedha wamemalizia baa, watoto wanashindwa hata kusoma, watoto wanashindwa kula vizuri kwa sababu ya ugonjwa huu. Huu ugonjwa wa kwanza ni mbaya. Mimi niliuchukia tangu miaka hiyo mpaka leo, na siupendi. Siupendi. Kama kuna ugonjwa mbaya unaitwa dhambi, ni mbaya, ni mbaya kuliko. Na huu kisha kuwepo unakaribisha vitu vingi. Huu ugonjwa ukiwepo unasomba mambo mengi yanakuja rundikana hapo. Ugonjwa huu ukiwepo, mapepo yatakufuata, laana zitakufuata, magonjwa yatakufuata, mikosi itakufuata, vitu mbalimbali vitakufuata. Lakini ukimpa Yesu maisha yako, vinakimbia. Yesu anaingia ndani yako, Yesu anatembelea maisha yako, unakuwa huru kweli kweli. Haleluya, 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 haleluya. Nataka unisikie uliyepo mahali hapa, na yeyote unayenisikia kupitia mtandao, kupitia TV, nisikilize nikwambie, kama kuna vitu unatakiwa vilaani uvikatae katika maisha yako, ni huu ugonjwa wa kwanza. Jamani, nafafanua magonjwa. Fafanua ugonjwa wa kwanza ni ugonjwa unaitwa dhambi, ni ugonjwa mbaya. Na ugonjwa huu ubaya wake mwingine, unakufanya ukosane na Mungu. Huna ujasiri wa kuomba, huna ujasiri wa kufanya chochote, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi, na ndio maana chochote utakachokifanya ni cha Ibilisi. Lolote unalowaza la Ibilisi, unalotenda la Ibilisi, lolote lile la Ibilisi. Nataka nikwambie haitakusaidia kama utaishi maisha hayo, lakini lipo shauri moja jioni ya leo, ukimkubali Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Katika maisha yako atatembelea maisha yako, atayaponya maisha yako. Haleluya, haleluya. Punga kwa mikono. Ugonjwa huu, sikiliza, ukimwamini Yesu, ukitubu leo, dhambi zinaondoka na magonjwa yake, kansa zitaondoka, ukimwi utaondoka, chochote kitaondoka, maana dhambi ndiyo mama wa hayo yote. Mikosi nayo itakimbia, maana Yesu ni jibu la maisha yako. Natangaza leo, yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu. Wangapi anasema Yesu ni Yesu? Wangapi anasema Yesu ni mwema? Haleluya, haleluya. Hebu sikiliza, hebu simama wote, sogeni hapa niwape kaushuhuda kazuri hapa. Simama, simama, sogea hapa. Sogea hapa nikupe kaushuhuda kazuri hapa. Sogea, sogea, sogea. Wote mliokaa kule, sogea. Wote, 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 wote njoo. Sogea tu, sogea. Kule wote, sogea, sogea, sogea. Haleluya. Hii inapita tu na msitishike. Haleluya. Mungu hajawahi kujipinga hata siku moja. Amina. Amina. Labda anzie huku Njombe. Hajawahi.